Kwamba fedha inayokusanywa kwetu ituletee maendeleo. Kwenye zile pesa za asilimia 60 za maendeleo, asilimia 70 ya maendeleo ndio hiyo ninayosema tunaleta huko madawati, ndio hiyo ninayosema tunajenga madarasa, ndio hiyo tunayokarabati shule zetu za msingi, shule zetu za sekondari. Maana yake ni nini? Kwanza lazima tulipe ushuru, lakini sisi wa mikopo lazima turejeshe mikopo tunayokopa. Kwa nini ile pesa unayopewa wewe? Kwanza waliomba wengi hapa, si mmesikia jamani? Waliomba, yani maombi ya hivyo vikundi yalikuwa zaidi ya 700 kwa sababu Mbeya mjini tuko wengi, lakini leo hapa mnapewa vikundi 17 pekee. Maana yake nini? Kuna wenzio wanasubiri. Usipolipa wewe unamfanya mwenzio awe mnyonge. Kama wewe ulivyokumbukwa saizi, na awamu zijazo wakumbukwe wenzio. Wewe umetangulia mbele, tunataka na wenzio waje pia, tuendelee wote pamoja. Usiendelee wewe tu ukawa mbinafsi. Umepewa mkopo awamu ya kwanza, wewe ndio ukaanza kukatisha tamaa na wengine tena. Sasa nayasema haya kwa kirefu kwa nini? Kwa sababu hapa Mbeya mjini fedha nyingi sana za mikopo zilikuwa zinatolewa, kwa sababu ni asilimia 10 ya mapato yetu, na sisi ni kati ya majiji ambayo tuna mapato makubwa. Sasa zile fedha hazileti tija ikiwa wewe hulipi. Hii mikopo ilisimama kwa muda, na kwa kweli sisi tunataka kukimbia. Na kushukuru mkuu wa wilaya umenikumbusha jambo moja, kwamba hii ni awamu ya kwanza. Kwa hiyo vile vikundi 700 msiwe na wasiwasi. Hivi ni vikundi vya mwanzo, lakini fedha nyingine inatolewa mwezi ujao. Si umeuliza Mheshimiwa DC? Mwezi ujao ndo awamu ya pili. Kwa hiyo vikundi vingine vitafikiwa mwezi ujao. Lakini wakati tunavifikia vya mwezi ujao, nyinyi hapa lazima mliopewa mkopo leo tuanze kuona marejesho kwenye akaunti mwezi ujao. Vikundi 17 mnavyopewa mikopo leo, mwezi ujao kabla hatujaita mkutano kama huu kwa ajili ya awamu ya pili, tutaangalia ninyi mmelipa kiasi gani. Maana yake nini? Hapa mko hadharani, ili na wale wanaosubiri wawe wanawaangalia. Na wao wawe wanaangalia, ili msipolipa wajue hawajapewa kwa sababu nyinyi hamjalipa. Sasa msijiweke mazingira magumu, kwa sababu kila mtu atakuwa mlinzi wa mwenzie saizi. Na ukishaona huko jina la Tulia, wewe nenda kaseme, maana ukija kuniambia mimi mwenyewe sasa itakuwa mtihani. Kamwambia mwingine, kiongozi mwingine kwamba mbunge mbona yumo humu na amegawiwa, wakati sisi ni wana kikundi na kikundi chetu yeye hayumo, lakini amepita huku kaja kusema na yetu mlipe. Haiwezekani. Hata akiwa mtumishi wa halmashauri. Maana nimeanza na sisi viongozi wa kisiasa ili wao nimalizie.